Mimi ninaitwa Esther William. Kero yangu kwa tunanyanyasika ni matope kila mahali. Yaani sisi hata asubuhi unaamka uende ukatafuta riziki unakosa kwa ajili ya barabara zote ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba tu rais jamani aongee na viongozi wetu hawa, barabara zitengenezwe. Sisi kila mwaka tunateseka, sio mvua tu. Kila mwaka sisi tunateseka. Miundombinu ni mibovu huku kwa Pateli. Barabara zote mpaka hasi Kilombero kule zinakuja, lakini yani zinaishia tunaachwa kule kwa teleza ndio tunaachwa huko. Kwa hiyo tunaomba barabara zitengenezwe jamani, tunachoomba si ndio hicho tu. Wamekuwa mizigo kabisa, tena wamekuwa kero kwa sababu hawatengenezi barabara. Hawaoni madimbo yote haya hawaoni. Kwa hiyo tunamuomba jamani Mama Samia jamani awasimamie hao viongozi wetu watutengeneze. Isi yani kero ni barabara tu, kero yetu si ni barabara tu. Yaani mbunge sasa yani hatumuoni wala hatumjui wala kwa je kufika. Huyu mtaa kwa Pateli kwenda hajae kufika. Wewe Makonda. Hajae kufika mtaa kwa Pateli. Ndio maana hizi kero yeye hajaziona. Angepita angeona hizi kero. Atutengeneze barabara. Tunashona hisi kule huku Chadema tunakuja kwa miguu na mizigo mpaka kwa Pateli. Tumechoka kute kwa ajili ya barabara. Kwa sababu tumechoka kutengeneza barabara. Tungemwogesha kwenye barabara ili tutengeneze barabara.
Lakini kipindi kile simepimiwa.
Wamepima lakini hamna kilichoendelea. Kweli. Lakini wanakuja wanaangalia, wakishaondoka wameondoka, hawarudi tena. Sisi tunaendelea kuteseka, tunachabanga maji. Barabara tunaishia kule kwa shangazi, tunashuka kwa shangazi, tunakuja mizigo mpaka kwa Pateli, tunateseka kwa na viongozi tunao.
Kwa jina langu mimi naitwa Idi, napaki hapo Kimara. Mvua ikinyesha hapa kuanzia Kimara hapa mpaka mwisho wa mpaka hospitalini hapa hafai. Mfano kama dimbwi kama hili hapa hivi. Nikija hapa na bike nikisimamisha hapa bike kukuvusha mpaka pale hivi mbele hapo hivi kwenye hizi nyumba hapa. Buku mbili unachora yeye pita hapo. Kama una buku mbili sikuvukishe hapa. Barabara kuanzia pale Kimara ni maji nzima hii, hauoni hata sehemu ya kupitisha bike, ni maji mzima. Unamwambia mteja shikilia keri hapo nyuma, nyanyua miguu juu, usiloane miguu. Nikimfikisha hapa unaona mpaka huku ni maji inajaa mpaka huku pembeni huku maji imejaa hapa top. Buku mbili mpaka pale. Utake babani hapo chora tu hapo yenyewe ndo staili kama hivyo yenyewe brother. Yani sisi yani tu wanatuambiaga tu tutatengeneza tutatengeneza, staili yenyewe ndo kama hivi. Maji haina mifereji, yani mvua ikinyesha ikishuka maji huku mlimani ikishuka huku ndo yeye mifereji ndo inakuja kulala hapa barabarani, staili kama hivi. Baba mbunge namjua wewe ni brother Makonda, lakini diwani yangu hapa, oi, mimi simjui. Simjui hata ni yeye, nimemwona tu kwenye picha za matangazo za kura tu. Basi. Sijawahi sasa mpaka yenyewe watu wameandamana mpaka sasa hivi hamna kiongozi wote aliyefika. Sasa ndio hivyo yenyewe. Tunataka tuwekewe hata mifereji ili maji ipate njia ya kupita kabisa, isisimame huku barabarani. Shida hii maji inasimama barabarani kwa sababu haina mifereji. Maji yote inashuka huku mlimani inakuja kulala huku barabarani.
Ni mkazi wa Muriet. Hatuna barabara, viongozi hawapo. Tunasikia tu viongozi. Kiongozi mwenyewe sio anaishi Ngarenaro. Hatuna kiongozi wala barabara na yenyewe imekatika. Jana jioni hapa watu magari tumefanya kuyavuta na cheni. Viongozi hawapo. Milima ipo hapa, mlima Muriet iko hapa, mlima CCM iko na ile mlima Ginai kule iko chini. Lakini barabara tumekaa kama vile tumekaa watu wa Burundi. Naomba kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia alitazame ili kwa jicho la, yani kwa jicho la, yani atufungulie, aje aichungulie barabara kabisa. Hatuna barabara. Viongozi kama diwani wetu hapa sasa hivi hatumjui, hatumuonaji. Barabara tumefunga hii mara ya pili. Tulifunga wakizungumzia kwamba Mbise atengenezi, Mbise atengenezi. Sasa hivi amekuja mwingine tena, huyo naye ndio kabisa hatumuoni. Angalia nyumba ya yule mama pale jioni, maji ilijaa mpaka ndani, inamhamisha. Tukisema kazi iendelee, kazi inaendelea wapi? Sisi tunaomba tu huyu diwani anayesemekana diwani haje alitazame, angalia kule, usikimbie. Kero yetu ndio hiyo tu, barabara hatuna, milima tunayo, milima imeisha, mlima Muriet, sisi nani Muriet hapa imeisha. Tukisema tu tuna maendeleo, maendeleo gani? Watu wana juzi kulikuwa na dereva mmoja wa pikipiki alianguka, alikanyaga kwenye dimbwi maji akamwaga mikate 100. Tunarudia kusema hatuna barabara. Hii ni mara ya pili, tulishafunga mwaka jana, wakasema watakuja kulitatua ile tatizo, hakuna mpaka dakika hii hakuna kiongozi yote aliyekuja. Kwa nini? Viongozi wako lakini sasa hawaonekani. Na lengo letu sisi kulifunga ni ili lionekane, hata nchi nzima lione, hata dunia nzima lione kwamba barabara hakuna, dunia nzima ione kwamba ni Arusha Muriet.
Milima ziko mitatu, lakini hakuna utekelezaji wowote. Yaani hiyo iliishia kama danganya toto. Yaani kama wananchi tumedanganywa sisi kama kwamba tutaambiwa tu kwamba barabara itatengenezwa, ni danganya toto. Sisi tunachotaka kufunga kwetu barabara ni barabara itengenezwe na ni amani, hatuna ugomvi, ni amani. Tunachotaka sisi ni barabara ikae vizuri. Manyumba ya watu kule maji yanaingia ndani. Kwa nini? Na uongozi tunao, tunasema tuko sasa sisi ni raia wa wapi jamani? Wananchi wanabebwa kwa watoto wetu sasa hivi wanashindwa kwenda mashuleni. Na mwanafunzi akifika shuleni anachapwa na mwalimu. Kwa nini ukuja? Kisa maji imejaa barabarani. Tunamwambia mbunge aje angalie, aje aitembelee barabara yetu, aje aitembelee barabara yetu. Kwa kweli haipo barabara, hatuna, imebaki madimbwi, watu wanaumia, magari yanaharibika, pikipiki zinaharibika. Sasa ya nini?
Mimi hapa jina langu ni Hafsatu Isa Mshiragi, naishi Pateli, naishi Morombo Pateli. Kero yangu kubwa ni madimbwi ya maji. Mvua ikinyesha kwenye biashara yangu, yani sifanyi kazi, wateja hawaji. Ni kwamba nikipika chakula kinabaki, nawapa kuku, hakifai tena kuuza. Yaani ni kwamba kwa sasa hivi hata kufanya biashara sifanyi, ni nafungua tu ili mradi, na nategemewa na watoto, na wasomesha watoto, ndio hivyo, ni changamoto.
Tumekuwa tukiahidi kuweka mitaro.
Ndio.
Sasa kama tuliahidi kuweka mitaro, wao wakifunga barabara, sisi tutafanya nini tena? Kwa sababu issue ni budget. Kama budget ipo tutaweka mitaro, kama budget bado haijafika maanake tuendelee kusubiri. Bado hatujapata fedha kwa ajili ya kuweka hiyo mitaro, lakini tunaendelea kufuatilia hizo nani, budget ikifika tutawawekea mitaro.
Kwa tatizo.
TARURA jiji wana mtandao wa barabara zipatazo kilomita 700 na kitu. Sasa kama kila barabara wakilalamika, manake hatuna bajeti ya kuweza kutengeneza yote kwa wakati mmoja. Tunatengeneza kwa vipaumbele, na vipaumbele wanaviandaa wao na madiwani wao wanapitisha, sio sisi TARURA. TARURA sisi ni watekelezaji tu. Kama haijapata bajeti, manake tunaendelea kusubiri. Sasa hivi tunaelekea nani, tunapitisha bajeti zetu kwenye mabaraza ya madiwani. Kama itapata kipaumbele kwenye kuwekewa mitaro kwenye nani bajeti hii, tutawekea kwenye bajeti, lakini assurance nzuri ni tusubiri bajeti zikamilike ili tuone kama itapata kipaumbele cha kuweka. Sasa na wakitumia lugha tukiwadanganya kama watoto, hizo sio lugha za kiungwana, kwa sababu bajeti hizi ni za kwao na tunaziandaa kwa kushirikiana nao. Sasa wanaposema sisi tunawadanganya kama watoto, hizo lugha sio za kiungwana sana, lakini sisi tunachojua tu kwamba fedha ikipatikana tutawatengenezea hiyo mitaro.